A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqassamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzuru kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika laayatan liqaumin ya'lamun. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Huyu ni mtu mmoja anaitwa Kidaru bin Salif. Kidaru alikuwa na watu wake, akawaita. Qur'an nasema na pale mjini kulikuwa vijana 9 walikuwa wakizungumzwa kwa ubaya. Hakuna tukio ambalo lilikuwa likitokea mjini isipokuwa wa vijana wamo. Wakaitana, mmoja wao akasema takasamu billah, tuwapishane kwa Mwenyezi Mungu, tule kiapo, lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna la sadiqun, kama tutamuua Saleh. Njama zao wanapanga kwenda kufanya ubaya kwa mwenzao bila kujua huu ubaya tunaopanga, je, unaweza kuturudilia? Pointi yetu iko, unaweza ukapanga ubaya kwenda kumdhuru mtu bila kujua kwamba ule ubaya utarudi kwako. Wakati wao wanapanga, Mungu anasema wa makaru makara wa makarna makara wa hum la yash'urun. Wakati wao wanapanga na sisi tunapanga, hali ya kuwa hawajui. Kwa hiyo Firauni alimchukua Nabii Musa. Baada ya Nabii Musa kukua, amekuwa mkubwa, ana miaka, baadhi ya riwaya zinasema alipofikisha umri wa miaka 40, Mwenyezi Mungu akamletea wahai wa kuwa mtume. Na hii ni manabii wengi tu. Walamma balagha ashuddahu, hata Nabii Saleh, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilman wakadhalika najzi almuhsinin. Warawaddatu allati huwa fi baiti an nafsihi wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak. Hata Yusuf, walamma balagha ashuddahu, alipofikisha umri wa miaka 40 akawa mtume, sio Yusuf. Sasa Musa amekuwa kafikisha umri, katimiza umri wa miaka 40, Mwenyezi Mungu akampa hikma alafu ilmu. Angalieni haya mambo haya, watu wanasijui hekima wanaichukuliaje. Hakuna nabii aliyepewa ilmu kisha ndo akapewa hikma. Manabii wote ambao wewe unawajua, Mwenyezi Mungu alichofanya kwanza aliwapa hikma ndio akawapa ilmu. Na ndio maana unawaona mashehe wengi, viongozi wengi, watu wengi wanapata dhima na matatizo kwa sababu wanataka wawaongoze watu kutumia ilmu tu bila kuitanguliza busara au hikma mbele. Unakuta misikiti mingi na migogoro leo, madarisi nyingi zina matatizo leo, mimbari nyingi zina matatizo leo, kwa sababu watu wanaamini mtu akisoma basi anauweza uongozi. Anaweza kuwa mtu amesoma na asiwi kiongozi mzuri, na anaweza kuwa mtu hakusoma na akawa anapigiwa mfano kwa uongozi bora kwa sababu ya hikma. Enyi wakubwa wa dini, maovu munayaona, sijui mwafanya nini. Enyi viongozi wa dini, mamlaka mliopewa mtaulizwa na Allah, muda mliosimamia dini yake duniani. Tumwa Nabii Muhammadi hakushindwa na jihadi, mbona ninyi munashindwa na jihadi ya vinywani? Wengine wanaogopa lawama isiwavae, ukweli usisemewi, dini si tukuziki. Mtume na maswahaba walishinda makafiri kwa sababu ya mapenzi na umoja kati yao. Mambo mawili hapa duniani yanayoharibu dini. Jambo la kwanza jamani, Ubaguzi wa kabila. Jambo la pili jamani, tunafia madaraka ndani ya dini. Mungu anamtukuza yule anayemtaka. Ala Muhammad. Sasa ukitizama hekima ina nafasi. Ndio maana Mungu unaona kila nabii, hata Mtume Muhammad, wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmatan wa allamaka ma lam takun ta'lam. Wa anzala Allahu alayka alkitab, ewe Muhammad tumekupa kitabu, kitabu ambacho ni Qur'an, walhikmatan, na hekima, alafu wa allamaka, kisha ndio tukakupa elimu. Hakuna nabii Mungu alikuja tu akamwambia uchukue ilmu alafu hekima. Ina maana kwa sababu nini maana ya hikma? Ukisema hikma ni Kiarabu, Kiingereza wanaita wisdom. Maana ya hekima Waarabu wanasema alhikmatu huwa an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala nahwi alladhi yanbaghi. Hekima ni kufanya lifaalo kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Unaweza ukafanya lifaalo wakati ukawa haufai. Kwa mfano, umekaa wewe, mama yako na mtu mwingine ambaye mnaheshimiana naye na baba yako. Anakuja mtoto wako wa miaka 9 ambaye ndio kwanza anajifunza kusema kupitia maneno mnayozungumza. Anafika na kwambia, baba au mama, hivi mimi nilipotoka katika tumbo la mama yangu nilipita njia gani? Swali hili wengi wanakimbilia kuwapiga watoto kwamba swali gani unauliza, tabia mbaya. Mtoto ana haki ya kujibiwa kila atakaloulizwa, kwa sababu ni kipindi ambacho anajifunza kuzungumza. Ukimpiga utakuwa umemuonea. Hili ni swali ameuliza, je, mama, mimi uliponizaa kutoka katika tumbo lako nilipita njia gani? Na swali hili anakuuliza mbele ya watu ambao wewe unawaheshimu. Majibu yakija yanakujaje? Ukijibu ilivyo, ukweli ulivyo, haki ilivyo, kile kikao chote kitasambaa na utakuwa umeshuka heshima mbele ya watu ambao walikuwa wanakuona una akili timamu. Maana yake lazima ujibu kwa busara, lazima hekima itake place. Mwambie mwanangu, ulipozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako ulipita mdomoni. Na mtoto akikaa akifikiria, anaona chakula kinapita mdomoni, maji yanapita mdomoni. Na yeye huko nje akiulizwa, hivi mama yako alipokuzaa ulipita hapa? Nilipita mdomoni kwa mama, mdomo wa mama ni mkubwa, itakuwa ni hivyo. Lakini ukisubutu kusema mwanangu, ulipotoka katika tumbo langu ulipita njia fulani, kila mtu anasema astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, huyu mtoto hana adabu, kwa sababu umekosa nini? Hekima. Mwenyezi Mungu anasema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma fakad utiya khairan kathira. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anampa hekima mnayemtaka, na yeyote mwenye kupewa hekima faqad utiya khairan kathira, ajue amepewa kheri nyingi sana na Mwenyezi Mungu. Dunia leo inawatafuta wapi wapo viongozi wa kutuliza fujo duniani? Viongozi wanaweza kutuliza magomvi ya dunia ni wenye hekima. Leo dunia inawatafuta watu wenye hekima. Leo duniani ukitafuta watu wenye hekima dunia nzima unaweza ukawapata watu 1,200,000, watu 1,000,000. Wengi utawakuta wana elimu kubwa, wana PhD, wana masters, lakini Mungu amewanyima, hawana hekima. Wewe mzee, ukiona kundi la vijana kila linapopatwa na matatizo wanakufuata wewe, njoo tusuluhishe, na wewe ukienda yale matatizo yanaisha. Fa anta alhakim, jua wewe ni Mungu amekupa hekima. Hii inamaanisha nini? Ndio maana Mwenyezi Mungu kila nabii alipewa hekima. Hakuna nabii ambaye hakupewa hekima. Na Musa alipofika umri wa miaka 40, Mungu anasema tukampa hikma, alafu tukampa na ilmu. Kwa hiyo alipewa hikma Musa, akapewa na ilmu. Musa akawa ni mtu, na nimesema Musa alikuwa ni mtu anafanyishwa mazoezi sana. Na Musa alipokuwa anafanyishwa mazoezi kakuwa kibabe, yani akawa ni mtu mwenye nguvu nyingi. Katika manabii ambao walikuwa na nguvu zile alquwwatu, yani ile quwwatul jism, Musa alikuwa na nguvu nyingi sana. Sasa Musa moja ya masiku alitoka nyumbani akawa anazunguka zunguka mtaani. Wakati anapita raundi mtaani anazunguka zunguka, akakuta kuna watu wawili wanagombana. Mmoja ni Mwisraeli, mwingine ni Misri. Na Misri ndiyo kabila la Firauni. Na Waisraeli ni wafanyakazi wa Wamisri, walikuwa wanafanya kazi kwa Wamisri kwa sababu walikuwa wamezuiliwa na Firauni ili wawe watumwa, ili wawe watumishi. Ndio maana Firauni alikuwa amewaweka pale. Ilikuwa ni marufuku Mwisraeli kumpiga Misri. Ilikuwa ni marufuku Mwisraeli atakapoonekana amempiga Misri, hukumu yake ni kuuawa. Musa siku yake akakuta kuna ugomvi, mmoja ni kabila lake, mwingine ni Misri. Lengo la Musa ni kwenda kuamulia ule ugomvi, wale wasipigani. Wakati Musa anakwenda kuamulia ule ugomvi, wale wasipigani, yule Misri, yule Mwisraeli akaacha kugombana mapema kabisa, lakini huyu Misri akawa haamuliki.
Akawa kila akiamuliwa anarudi, kila akiamuliwa anarudi. Musa alikuwa na nguvu kama nilivyowaambia, akaona amuonye kidogo, mbona hamliki? Akachukua kikofi tu kidogo akampiga, maskini ya Mungu, kwa zile nguvu za Musa, ila kumgusa tu, kumbe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yule jamaa kafa pale pale. Nini kitatokea? Endelea kufuatilia vipindi vyangu hapa Al-Fatah inshallah. Katika kisa hichi cha Nabii Musa vipo vingi vitavyoweza kukufunza katika maisha yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.